Tarima.
Should touch your heart today. He should touch your heart today. We might praise you. We might.
We worship you, Jesus, you're worthy. We exalt you, Lord. We exalt you, Lord. We exalt you, Lord. We exalt you.
To touch your
We exalt thy name, Jesus. We honor your name.
Yes, my Father.
Worthy, Lord, we adore you tonight.
Yes, Lord.
In the mighty name of Jesus, we give you glory, God. We worship you, Jesus. Worthy, Lord, we honor you. We exalt your name, Jesus. Honor God. We give you glory, God. We give you praise.
Jesus. In the name of Jesus. Somebody celebrate the Lord. Kwa makofi mazuri, shangilia Bwana, kelele za shangwe, mwinulie Bwana utukufu. In the name of Jesus. Ah, makofi hayo hayatoshi. Mpe makofi mazuri, mshangilie kwa kelele, mwambie Bwana, unastahili Bwana, mwaminifu na mwema, tawala unastahili. In the name of Jesus. We thank you, Lord. We bless your name. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Nataka usalimie mtu na high five, mwambie karibu kwa revival ya leo. Amkaribishe vizuri, mwambie karibu kwa revival ya leo. Amen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya usiku mwingine na nafasi nyingine ametukirimia tuwepo katika uwepo wa Bwana. Na leo hii ndiyo revival yetu ya mwisho ya kumalizia ili ya kwamba tuingie katika injili ya kesho na kuvuka mwaka. Na naamini katika revival ya leo Mungu atakutembelea, atanitembelea. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba kuna jambo jipya litatendeka, na katika siku hizi mbili ambazo zimesalia tuingie mwaka wa 2024 hazitakuwa za kawaida. Katika revival hii ninaamini ya kwamba tunaenda kubeba nguvu, tunaenda kubeba mamlaka, tunaenda kupata neema isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaamini ya kwamba Mungu anatenda mambo mapya, Mungu anatenda mambo mengine mapya, na kuna hali zinabadilika ya kwamba even as we enter 2024 tunaingia watu walioshughulikiwa, watu waliohudumiwa na Bwana, watu waliobeba nguvu, watu waliobeba maono mapya, watu waliobeba kibali kisicho cha kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Ninataka kusema hivi ya kwamba leo hii mambo yale yametufinyilia katika mwaka wa 2023, leo hii tunaachana nayo. Leo hii we are separating ourselves kutokana na yale mambo yametufinyilia. Tunaanza kuwa wepesi. Even as we enter in the year 2024, tunaingia watu walioshughulikiwa, watu waliojawa na Mungu, watu waliojawa na nguvu, watu waliobeba vikapu vilivyojaa vifurushi vya neema na baraka na kuinuliwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Tunaingia mwaka wa 2024 watu walioshughulikiwa na Mungu. Kama kulikuwa na ufugufugu, tunauacha leo kwa jina la Yesu. Kama kulikuwa na ulemavu, tunauacha leo kwa jina la Yesu. Kama kulikuwa na shida, tunaiacha leo kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ya 2023 tunaiacha leo in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Inua mkono wako juu, sema it is my day, it is my day, it is my day in the name of Jesus. Vitu vingine nitasema tu hivyo leo hii, by fire, by force. Hatutakaliwa tena, hatutafinyiliwa tena, hatutakaa hali ya kawaida. Lazima mambo yabadilike, lazima hali zibadilike, lazima maisha yetu yabadilike, lazima tupokee kitu kipya kutoka kwa Jehova in the name of Jesus. Ninashukuru kwa sababu Mungu ameachilia ahadi ya 2024 ya kwamba ni mwaka wenye wepesi sana, na ni mwaka anaoachilia baraka, na ndiyo aachilia baraka. Mizigo ya 2023 hatubebi, hatuingii nayo in the mighty name of Jesus. Mpe mtu high five, mwambie mizigo ya 2023 inaanguka leo in the mighty name of Jesus. Yes, hatubebi tena madharau na chuki, hatubebi mizigo ya magonjwa, hatubebi mizigo ya madeni, hatubebi mizigo ya uzembe wa kiroho, hatubebi mizigo ya kulemewa, hatubebi in the name of Jesus. Hata mizigo ya usingizi wa kiroho hatubebi. Tunaacha leo, tunaacha leo, tunaacha leo, tunaacha leo in the mighty name of Jesus. Tuanze kupokea hiyo nguvu in the name of Jesus. Yes, lazima iache nyuma, lazima. Salimia mtu mwambie lazima. Na kuna ingine Ni kia force, na leo ni kia force, maana ulijileta kwa revival. Kia force, hiyo mizigo unaondoa, hiyo umebeba watu miaka mingi, kia force leo unawaweka chini, hiyo madharau umekuwa nayo for a long time, kia force unaweka chini. Yes, kwa jina la Yesu. Jana tulivunja vunja kila ngome, na naamini hakuna ngome inasimama, hakuna. Ninaamini hakuna madhabahu itakayosimama, hakuna. Ninaamini hakuna aina ya mashetani itakayofaulu na kutufuata nyuma tena. Hiyo tuliangusha, hiyo tulibomoa. We are entering watu ambao ni wepesi, wanaweza tumiwa na Mungu, wanaweza kuachiliwa super speed anointing na wakimbia hata kuliko ile supernatural acceleration ya Elisha, waingie kwenye hatima zao kwa njia ya kipekee kwa jina la Yesu Kristo. Ninataka kwa jina la Yesu nisinene neno fupi, alafu tuingie. By the way, leo hii jiandae, maana mimi naamini Mungu yuko hapa, nguvu zake ziko hapa. Ninahisi Mungu anatembea, lazima mambo yafanyike, lazima hali zibadilike, by fire, by force. Amen. Nisome neno ama nisomewe tu kwenye kitabu cha Isaya. Nisema leo hii tuna want to receive the power to arise and shine. Yes, nisomewe tu yule yako hapo katika kitabu cha Isaya 60. The book of Isaiah chapter 60 from verse 1. Yeah, just verse 1. Aha. Timo umepata? Right?
Isaiah 60 verse 1 inasema hivi: Arise, shine, for the light has come, and
Aha. Arise and do what?
shine
And the Bible says, for the light has done what?
has come, and the glory of the Lord risen upon you.
Has come. And the glory of God has done what? Has risen upon you. Nisomewe, uko na Kiswahili hapo? Soma pia Kiswahili itakuwa vizuri haraka haraka. Alafu ndio twende wote pamoja. And then it will be okay. Hakuna mtu ako na Kiswahili? Right, iko hapo. Soma tuko haraka.
Ondoka uangaze,
Ondoka uangaze,
kwa kuwa nuru yako
kwa kuwa nuru yako imekuja
imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Umekuzukia.
Amen. God bless you. Hii haina compromise. The word is clear. It is a command. Inasema arise and shine. It is a command. It's not that you may arise, but the Bible says arise and shine. Haitaki option. No option, no compromise. Arise and shine, for the light has come. I want to get this. For the light has come. In other words, ni kusema hivi, it is up to you. The command is given. Now it depends with you. Inategemea wewe. Maandiko inasema inuka uangaze, maana mwangaza umefanya nini? Umekuja. Mwangaza umekuja. Inakuambia inuka. It is a decision you make as a man and a woman of God. You make a decision to rise. You make a decision to stand and to declare, it is my time to shine. The Bible says, ya kwamba arise and do what? And shine. Okera ushagarare. Koguo there is an opportunity. The door is open. Yako wewe kuangaza, yako wewe kushine. Na kuna watu siku hizi Wameshikwa mateka, niseme tu hiyo. Na labda uko hapa na mimi napenda kusema hivyo. Wengine wanasema nyota yangu ilifunikwa, nyota yangu haing'ai siku hizi. No, kweli neno lina nyota. Na nilikwambia wewe huku unakuwa na nyota. Mpaka siku hizi watu wanaenda kwa TV wanaambiwa ati ya kwamba tuma mbegu ya kufanya nyota yako ifanye nini? Na labda uko hapa na ulituma hiyo mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie hivi, hakuna nyota yako. Kile kiko ni kwamba Mungu ameweka mwangaza juu yako na amekupa nafasi wewe uangaze na kile ambacho ameweka ndani yako. Nyota yako uliiona wapi? Where did you see your star? Na by the way, in the Bible ukiangalia wale watu waliofanya kazi ya nyota ni wale watu walioitwa magician na kina nani? Wasomi wa nini? Ha? Walikuwa wasomi wa nini? Walikuwa wale the wise men, eh? Mamajusi. Mamajusi walikuwa ni wale wise men, walikuwa ni diviners, wale walisoma. Alafu wewe unakuja kusomewa nyota yako. Umesoma hapa kwa Biblia ikasema na nyota yako itaangaza. Alafu na wewe maandiko imesema inuka nyota yako iangaze, ama inasema inuka uangaze? Hello. Hebu uliza mtu, wewe ni ukoragwo na nyota? Oh, ni ukoragwo na njata. Is it njata? Na siku hizi injili imehubiriwa kila mahali ya kwamba nyota yako imefanya nini? Imefunikwa. Ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra arenda nyota yaku ĩhumbĩrĩtwo nĩ ĩhithĩtwo ĩcangarare, mũndũ ũcio ũmenye nĩ diviner. Mũndũ ũcio nĩ diviner. Huyo mtu ni diviner. Kwani nyota yako aliona wapi? Na wale watu wanaona nyota ni wale watu wanatumia evil spirits. Kana gũkũ ũrĩ waguũrĩrio nĩ Ngai ũkĩona nyota yaku ĩcangarĩte ĩgacoka ĩkahumbĩrwo. Ngai arĩa akumĩrĩra ũguo. But the Bible says, arise and shine. So you have all the reasons to shine. Na si mambo na nyota, si mambo na mambo mengine, ni maisha yako usimame, kile Mungu anataka kufanya juu yako kiangaze. Alafu anasema pale chini, anasema maana utukufu wa Mungu umefanya nini? Umekuzukia. Nisome mstari wa 13, 14. Ninataka kwa haraka. Mstari wa 13, maana niko kwa umepata ya Kiswahili haraka, alafu kama si nisome tu hii. Kama hujapata Kiswahili hapo kidogo nikimbie. 60 verse 13, 14 and 15 nasema hivi. Nasema 11, nianze hapo. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. 12, kwa maana kila taifa na ufalme na watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe, mberoshi na mtirari na mteashuri pamoja, ili kupapamba mahali pangu patakatifu, nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu. And then mstari wa 14 nasema, na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako kwa kuinamia, na wote waliokudharau watajiinamisha hata nyao za miguu yao, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni na mtakatifu wa Israeli. Na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anatoa ahadi, na hii ahadi alizungumza kwa sababu ya Israeli, na leo hii the same promise is working upon us even today. Na alikuwa anawaambia, ijapokuwa mlikaa ni kana kwamba ni watu ambao walisahaulika, watu ambao walidharauliwa, watu ambao walionekana hawana kitu, watu ambao walikuwa wametengwa, watu walionekana ni bure. Maandiko inasema I am coming back, Of Jesus. Ninatangazia mtu leo hii tunapokuwa katika revival ya leo ya kwamba unapoingia katika mwaka wa 2024, milango yako ya baraka itabaki ikiwa imefunguka, milango yako ya kibali itabaki kuwa imefunguka, milango yako ya neema mchana na usiku haitafungwa, haitafungwa in the name of Jesus. Maana ile nuru iliyokuangazia na utukufu uliokushukia utakufanyia kazi, utakufanyia kazi, utakufanyia kazi. Waliokudharau watakuheshimu, waliokuchukia watakupenda, waliokuona wewe si kitu, Mungu atakuheshimisha in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mungu wako atajulikana, Jehova ambaye umejitolea kwake atajulikana yuko in the name of Jesus. I declare to somebody, it is your time to shine. It is your time to shine. It is your time to rise and shine in the name of Jesus. Haufinyiliwi tena in the name of Jesus, na hakuna vizuizi tena. Hii ni tunakataa in the mighty name of Jesus. Amen. Geithia mũndũ mwĩre niĩ nĩ ndarega na gĩkĩ nĩ kĩa hinya, gĩkĩ nĩ kĩa ndĩrakũrutithia kĩa hinya. Hii ni kia nguvu. Ninakataa, ninakataa, nuru yangu haitafunikwa tena. Haitafunikwa tena, haitafunikwa tena. Nitaangaza, nitaangaza kwenye jamii yangu, nitaangaza kwenye kijiji chetu, nitaangaza kwenye kanisa la Mungu, nitaangaza. It is my time to arise and shine and shine and shine. Receive the anointing, the anointing of shining. Receive the grace, the grace of shining. Yes, you are shining. Yes, you are shining. Yes, you are shining. In your life, I declare, you are shining. You are shining. You are shining. You are shining. In the name of Jesus. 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 Yes, yes, yes. The power, the power, the power, the power of shining. May it fall upon you. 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 Yes. In the name of Jesus. We give you glory, God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I declare to somebody tonight, ya kwamba no more barriers, no more hindrances. Milima iliyokuzuilia inaanguka usiku wa leo. Sauti zilizokuzuilia zinaanguka usiku wa leo. In the mighty name of Jesus. Yes. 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 Kila aina ya ugumu iliinuka juu yako inavunjika usiku wa leo. Kila mapepo iliyojiinua, kila madhabahu iliyojiinua haifanyi kazi tena. Milango yako itabaki kuwa imefunguliwa mchana na usiku. Milango yako ya neema, milango yako ya kutembelewa, milango yako ya uweza, milango yako itabaki imefunguliwa. From January to December, I declare to somebody, you are doors, you are doors, 2023, milango yote ilikuwa ya shida, milango yote ilikuwa ya uvuguvugu, milango yote ilikuwa ya kutosonga mbele, milango yote ilikuwa ya utasa, ya stagnation, milango yote ilikuwa ya magonjwa, milango yote ilikuwa ya mateso, ilikuwa ya kukusumbua, ilikuwa ya kufanya uwe na machozi. Tunataka funga hiyo milango, funga hiyo milango kabla tuachie milango, before to release milango yote iliyofunguliwa ya neema na kibali. Funga kila aina ya milango, funga kila aina ya milango.
As we honor you, we give you glory, As we honor you, you are wonderful.
Yes, Lord. Yes. Jehovah. Oh,
You are worthy, oh Lord.
Jehovah.
You are wonderful.
Our mighty Lord.
You are worthy, oh Lord.
We give you glory, Lord, as we honor
We give you glory.
you. Jehovah. Jehovah. Mighty Lord. Mighty Lord. Mighty Lord. Mighty
Oh, we give you praises, Lord, as we honor you.
Father, we thank you. Father, we give you praise, Lord.
We give you praises, Lord, as we honor you.
Naposimama, nataka kumalizia, na tunapomalizia, nataka uandae tu moyo wako napoachilia upako wa kuangaza juu yako. As we declare, as we release the anointing of shining, shining spiritually, shining in your life, shining in your business, shining in your family, shining in this church. Yes, in the name of Jesus, the anointing of shining, the anointing of shining, the anointing of shining, shining in your education, shining in your career, shining, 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 shining. Yes. Inua mikono yako sasa. Inua mikono yako sasa. Saria Magande. Father, we thank you because of your word tonight, that our light has come, that we may arise and shine, our Lord. And tonight, because it is your word, as we lift up our hands unto you, Lord, tonight, our God, release the anointing of shining, Kuangaza, hautazuilika kuangaza, hautazuilika kuangaza, hautazuilika kuangaza, hautazuilika, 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 hautazuilika. In the mighty name of Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. Our Lord and our Father, we give you praise tonight. Jesus, we exalt you. We give all our honor to your name. You are so precious, Lord, tonight. And our souls and our hearts exalt the mighty name.
Jesus.
We give you glory. We give you for the glory, for the power that you have released. Thank you for the new levels that you have released. Thank you because of the grace, the anointing of new levels, promotions shining that you have released tonight.
Yes, Lord.
Lord, we exalt your name.
Exalt you.
Lord, we exalt your name.
Exalt you, Jesus.
We exalt you, Jesus. We give you glory. Baba, twakuinulia dhabihu ya mioyo yetu kukushukuru usiku wa leo. Wewe ambao umekuwa mfadhili wa pekee na mpenzi wa ajabu. Twakuinua kwa sababu ya matendo ambayo umetenda kati yetu na nguvu zile umeziachilia kati yetu. Asante kwa sababu ya kile ambacho umefanya usiku wa leo. Nuru yetu tumeipokea na tutatangaza kwa pamoja. Ni wakati wetu wa kuangaza. Ni wakati wetu wa kuangaza. In the mighty name of Jesus. Tunakupa sifa na utukufu hata kwa sababu ya siku hizi mbili zimesalia, maana neema yako umeiachilia. Tunapoingia 2024, tunaingia watu walioshughulikiwa, watu waliopokea nuru ya kipekee kwa jina la Yesu Kristo. Father, we give you glory. Father, we give you praise. We honor and we adore you. In Jesus' name we do pray. Shangilia tu Bwana kwa makofi mazuri. Hayo makofi hayatoshi.
Oh yes, thank you, Lord.
Shangilia tu Bwana vizuri kwa makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen. Mungu wa uzima awabariki sana. Asante kwa sababu ya nafasi umechukua ukaja kwenye revival. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba hujatoka hivyo bure, lakini umepokea nguvu zitakazo kusukuma na kukurusha mbali na kukupeleka mbele katika mwaka wa 2024. Mungu awatende mema, awaneemeshe usiku wa leo na kibali chake kiwe juu yenu. Tuonane kesho kwa Injili.